من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
Line in.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي بتقوى الله عز وجل، فإنه فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadullah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi khutbati al-madhiya kunna nadharna qadiyata Ashura. Katika hutuba iliyopita tulikuwa tukitizama kadhia ya Ashura, tukasema ya kwamba yule atakayefunga siku ya Ashura, nayo ni siku ambayo inatukaribia, ni siku ambayo tunakaribia kufika katika siku hiyo. Tukasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ya kwamba yukaffiru sanata al-madhiya wal yukaffiru sanata al-madhiya, mtu atakayefunga siku ya Ashura basi hufutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaona ya kwamba siku hiyo ya Ashura ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliokoa jeshi lake, jeshi ambalo lilikuwa na Nabii Musa na watu wake, na akawa ameliangamiza jeshi la Shetani, jeshi la Firauni na watu wake. Pia tukasema ya kwamba katika hutuba iliyopita, siku hiyo ya Ashura ni siku ambayo ameuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameuawa kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi kijukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hiyo ya Ashura. Ibadullah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaona ya kwamba katika siku hiyo ya Ashura kuna ibada ambayo imesuniwa kuifanya, ambayo imewekewa sheria ndani mwake, nayo ni ibada ya funga. Hakuna ibada nyingine ambayo imewekewa sheria kama ibada ya funga siku ya Ashura. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kujitahidi katika siku hiyo ya Ashura watu wakajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10. Na tulisema katika hutuba iliyopita ya kwamba yeyote atakayetaka kufunga siku ya Ashura basi afunge siku ya 9 na siku ya 10, au afunge siku ya 10 na siku ya 11. Ama anaweza akafunga siku zote 9, siku zote 3, akafunga siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 11. Ndiyo sunna ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo sunna ya salafu na salih. Ibadullah, Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kingine ambacho kimefanywa katika siku ya Ashura. Kwa hiyo jambo lolote litakalokuja kufanywa itakuwa ni bid'a ambayo imezushwa katika dini ya Uislamu. Ama kuna bid'a nyingi sana ambazo zimezushwa, watu wanazifanya na wanasherekea, na baadhi yake tuliziangalia katika hutuba iliyopita ya kwamba watu wanatembea mabarabarani siku hiyo, watu wanavaa makanzu meusi, wanatembea mabarabarani wakipiga vifua wakisema ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, wakiimba na wakiimba Karbala, Karbala, mambo kama haya. Hizi ni bid'a ambazo zimezushwa katika dini ya Uislamu na wala halikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wala kwa salafu na saleh kwamba walifanya mambo kama haya. Wanafanya nini? Wanasherehekea ya kwamba ni siku ambayo ameuawa Hussein katika mji wa Karbala, katika sehemu ya Karbala huko Kufa, Iraq. Nayo hawa watu wanaosherehekea haya wakawa wanatembea barabarani, wanapiga vifua, wengine wanajikata, wanajikatakata na visu, wanajikatakata na cheni, wanajipiga kwa cheni. Hawayafanya wengine isipokuwa ni Mashia. Mashia ambao ndio ambao wamefanya dhuluma kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wamemuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ambao wanadai pia kwamba wana mapenzi dhidi ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni unafiki ambao wanauonesha Mashia, na huu ni uongo ambao wanataka waoneshe kwa Waislamu ili waweze kufuata mila za Kiyahudi, mila walizokuwa nazo Mashia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunapaswa kubaki katika dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Ibadullah. Ama hutuba yetu ya leo tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na kuondoka kwa watu wenye elimu ni pigo kubwa katika ulimwengu. Kufa kwa maulama, kufa kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia elimu, hili ni pigo ambalo linapatikana katika dunia nzima. Hili ni pigo ambalo wanakuwa nalo Waislamu. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke jana katika Afrika yetu ya Mashariki, Tanzania kwa ujumla, masalafi walikuwa na majonzi mpaka sasa hivi nyoyo zao hazijatulia. Kila ambaye ameathirika kutokamana na kifo cha shekhe wetu Jabir Mwalimu ambaye alikuwa ni msimamizi wa Markaz Dawa Kigamboni Dar es Salaam, ameathirika na kifo hiki. Huu ni msiba mkubwa, msiba mkubwa mno, na ni miongoni mwa dalili za kiyama kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi elimu kwa kuinofua katika vifua vya watu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, walakin Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa elimu kwa kuwafisha maulama. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu min al-ibadi, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta lam yubqa aliman, mpaka pasibakie mwanachuoni yeyote, pasibakie mtu aliyekuwa na elimu. Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala, basi watu wanawafanya wale waliokuwa wajinga wao hawana jambo lolote katika masala ya dini, hawafahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawafanya kuwa ndio viongozi. Fasuilu faaftahu, wanawauliza na wanatoa fatwa hawa ambao hawana jambo lolote. Wanauliza kuhusiana na masala katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafutu masala pasina elimu, bighairi ilmi, pasina elimu, wanawapoteza watu na wao wanapotea pia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shekhe wetu mlezi katika dawa salafia aliyekuwa msimamizi katika kituo katika markazi dawa Kigamboni Dar es Salaam, ali jana Alizikwa, akawa amepoteza maisha. Walillahi alhamdu, licha ya kuwa kwamba tuna majonzi katika nyoyo zetu kwa kuondokewa na shekhe wetu, kwa kuizika elimu, kwa sababu tayari tumeizika hiyo elimu. Elimu tumeizika,
Line in.
tumeondokewa na elimu katika elimu. Ibadullah, licha ya kuwa tuna majonzi, lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba shekhe wetu amekufa katika sunna, amekufa katika manhaju salafi. Kwani ulama na salafuna saleh wanasema kuhusiana na mtu ambaye amekufa katika sunna, amekufa katika manhaju salafi, ya kwamba mbashirieni, mbashirie kheri mtu huyu, huyu amekufa katika kheri, kheri tena iliyokuwa kubwa.
Line in.
Qala Ayyubu Sakhtiyani rahimahullah, anasema inni akhbara bimauti rajul min ahli sunna, hakika yangu mimi nilipewa habari kwa kifo cha mtu katika ahli sunnati wa jamaa, wa kaanni afqada ba'd a'dha'i. Haya maneno yanapatikana katika sharh usul wa itiqad ahli sunna, mjadi wa kwanza ukurasa wa 20. Kwa hiyo kuna ubora wa mtu kufa katika sunna, fadlu man mata ala sunna, ubora unaopatikana kwa yule ambaye hatakufa, atafishwa, hatachukuliwa roho hali ya kuwa yupo katika sunna, yupo katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mu'tamir bin Sulaimana anasema dakhaltu ala abi, niliingia kwa babangu, wa ana munkasirun, faqala ma laka, una nini ewe babangu? Qultu mata sadiqu li, hakika amekufa aliyekuwa rafiki yangu mimi. Qala mata ala sunna, akamuuliza Mu'tamir bin Sulaimana, je, amekufa katika sunna? Qultu naam, asema ndio. Fala takhaf alayhi, basi usiogope juu yake yeye huyu mtu, usiogope juu yake huyu mtu. Mtu ambaye amekufa katika sunna amekufa katika kheri. Na amesema Fudail bin Iyad, tuba liman mata ala alislam wa sunna, pepo na mafanikio, furaha iwe kwa wale ambao wamekufa katika Uislamu na sunna. Fa idha kana kadhalika, na pindi litakapokuwa jambo hilo, falyakthir min qawli ma sha Allah, basi kisirisheni katika kusema kauli ya kwamba masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Line in.
Mtu ambaye amefia katika sunna, basi kisirisheni sema masha Allah, masha Allah, huyu amekufa katika kheri, amekufa katika Uislamu na sunna, amekufa katika dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia sema baadhi katika ulama, man mata ala alislam wa sunna falahu bashirun bikulli khair, basi yule atakayekufa katika Uislamu na sunna, basi kwake yeye mbashirie kila kheri, mbashirie kila kheri mtu huyu. Maneno haya yanapatikana katika sheria ya usulu wa itikadi ahli sunnati, ndio wa kwanza ukurasa 75. Qala al-Imam Ahmad, na amesema Imam Ahmad, Imam ahli sunnati wal jamaa, anasema man mata ala al-islam was sunna mata ala al-khair kulli, yule atakayekufa katika Uislamu na sunna basi amekufa katika khairi zote. Atakayekufa katika Uislamu na sunna, huyu amekufa katika khairi zote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamdu wal minna, shekhe wetu mlezi wetu katika dawa salafia amekufa katika sunna. Tumuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe na amhurumie na ampanulie kaburi lake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tukiwa katika majonzi, katika hali ambayo imezishtua nyoyo za Waislamu waliosimama katika misingi ya sunna kwa kuondokewa na shekhe wetu, shekhe mlezi katika dawa aliyekuwa mudir Markaz Dawa Kigamboni Dar es Salaam, Kwa kweli ni pigo lililokuwa kubwa kwa masalafi, na hili limewaliza waliokuwa wengi, na miongoni mwao mpaka Sheikh wetu Abdul Fadhil Qasim Mafuta wakati anatoa kalima ya wakati wanazika, imesikitisha sana mpaka akafikia hatua ya kulia. Na hii ni kuonesha ule upendo, mapenzi baina ya salafiyun, mapenzi yanayokuwa baina ya masalafi wanavyokuwa wanapendana. Lakini hilo sisi tuangalie, sisi ambao tumebaki, ni kitu gani tulichokitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni vipi tumejiandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wetu? Ni vipi tumejiandalia maisha yetu? Huyu wallahi alhamdu wal minna ameacha mengi katika yale ambayo ameyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamjazie katika mizani ya matendo yake yaliyokuwa mema. Sheikh wetu Sheikh Mlezi Jabir Mwalimu, Allah ampanulie kabri lake. Na ndugu zangu Waislamu, Sheikh alikuwa ni Sheikh aliyekuwa akifundisha katika markaz ya Sunna, markaz ya Kisalafi. Ameacha urithi wake ambao ni elimu. Amewafundisha wanafunzi wengi ambao wamesoma kwake, wallahi alhamdu, mpaka sasa hivi nao wanaeneza dawa, wanalingania. Kwa hiyo sasa imebaki kwetu sisi kusoma na kufanyia kazi na kuifundisha kila ambacho tunakisoma. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man mata bana adam inqata amaluhu illa min thalath, atakapokufa mtoto wa Adam, mwanadamu, pindi atakapokuwa amekufa, mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Mambo yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu hayo ni elimu yenye kunufaisha. Miongoni mwa mambo hayo ni elimu yenye manufaa. Sasa tutizame ni kitu gani tumekiandaa katika elimu ambayo itatunufaisha tukiwa kaburini. Wewe tayari umeshaondoka, una lolote la kukusaidia kaburini? Nini umekiandaa isipokuwa matendo yako? Basi tuandae yale ambayo yatakuja kutusaidia katika kaburi letu. Tulikuwa tukiangalia kauli za ulama wakizungumza juu ya yule atakayekufa katika sunna. Amesema al-Imam Malik rahimahullah radhiyallahu anhu, man mata ala sunna, yule atakayekufa katika sunna faliyubashir, basi mbashirieni. Yule atakayekufa katika sunna, atakayekufa katika sunna, amesimama katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faliyubashir. Tena akasema man mata ala sunna falyubashir, man mata ala sunna falbashir, mara tatu. Imam Malik rahimahullah, atakayekufa katika sunna basi mbashirie mtu huyu. Atakayekufa katika sunna mbashirie, atakayekufa katika sunna mbashirie yaliyekuwa katika kheri. Na akasema rahimahullah, law anna rajulan irtakaba jami'a al-kaba'ir thumma lam yakun fihi shay'un min hadhihi al-ahwa raja'at lahu man mata ala sunna falibashir. Tena akasema laiti ya kwamba mtu yakapandana madhambi yaliyokuwa makubwa, madhambi yote yale kabairu dhunub, madhambi makubwa makubwa yakawa yanapandana yanapandana, kisha akawa hakuwa katika haya madhambi yake chochote katika yale ambayo ni matamanio, katika matamanio akawa anarejea katika haya matamanio, basi akawa amekufa katika sunna, basi mtu huyu mbashirie. Ana madhambi, ana madhambi, ana madhambi makubwa makubwa, lakini sasa hana matamanio katika nafsi yake, sio mtu katika hawa wale ambao wana matamanio wanazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi waliyubashir. Akafa katika sunna, waliyubashir. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jana tumeizika elimu, elimu ndio hivyo imeondoka. Amesema Said ibn Musayyib rahimahullah kwamba alishuhudia jeneza ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, falamma, na pindi alipojua kwamba tayari ameshaingiza ndani ya kabri, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba yule ambaye anataka ajue ya kwamba elimu Inaondoka vipi? Basi angalie kwamba elimu ndio hivyo tumeshaizika, na leo tumeizika elimu iliyokuwa kubwa. Basi na jana hivyo hivyo tumeizika elimu iliyokuwa kubwa. Tumebakia sisi kujiweka katika maandalizi ya kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja hawe ni mwenye kujitahidi katika suala la kusoma na kujiandalia makazi yake. Sasa sote ambao tumejifungamanisha na manhaji hii mubarak, manhaji salim, tujifungamanishe na suala la kusoma na kufanyia kazi. Lakini utakavyoona wewe ni salaf ukawa huna jitihada yoyote ya kusoma, ifikirie pindi wa mauti utakapokuwa umekuja, utakuwa katika hali gani? Umekufa katika hali gani? Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa fitnatil mahya wa mamat wa min al fitnatil masiihid dajjal. Aqimis salah.